Ilikuwa ni shilingi bilioni 5 milioni 94.7 na tayari amelipwa bilioni 3.9 na anadai shilingi bilioni 1.146. Maombi ya madai ya kiasi kilichobaki yamewasilishwa Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya malipo. Wizara ya Fedha wametuambia kwamba wameshazituma hizo fedha, isipokuwa kwenye akaunti ya jiji bado hatujaziona. Hadi kufikia Machi 2019 utekelezaji wa mradi umefanyika kwa asilimia 12.5, ambapo kazi zinazoendelea ni ujenzi wa terminal building basement level, kuchimba sakafu ya chini ili kupata usawa wa ardhi, kuchimba kitako cha nguzo msingi, kumwaga zege la chini ya kitako kabla ya kuanza kufunga nondo, kumwaga zege la nguzo inapoanzia, kufunga nondo na kujenga nguzo, kuchimba msingi wa ukuta maalum wa kuzuia udongo usiporomoke, kuchimba msingi wa kujengea tofali na kumwaga zege la msingi wa kujenga tofali. Pamoja na kwamba ujenzi wa mradi unaendelea, kuwa kuna changamoto ya kuchelewa kutolewa kwa msamaha wa
Sisi tuna zaidi ya miradi inayokosti trilioni sio chini ya 3.
Asante. Karibu katika ujenzi unaoendelea wa jengo la Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, jengo la utawala. Ni ujenzi wa ghorofa 4, ground plus 3 kwa kitaalamu tunasema, na ujenzi huu uta accommodate, upo katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni jengo kuu la utawala ambao una urefu wa mita 51 kwa 35, na awamu ya pili ni ujenzi wa jengo la kumbi na ofisi ya meya na kumbi na masijala kuu ambalo hili hapa lina urefu wa mita 50 kwa 25, lakini hili ni ground plus 1 kama linavyoonekana hapa. Site yetu ina ukubwa wa ekari 4, na katika planning ya site yetu tumejaribu kuacha sehemu za mbele kama mita 30 kabla ya jengo kuanza kwa ajili ya huduma za msingi ambazo tutakuja kuziweka baadaye.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. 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 Makonda chama chetu kwa wilaya. Chama chetu cha Mapinduzi
Tatu. Mradi huu unatekelezwa kwa kujenga matenki mawili. Tenki lenye ukubwa wa lita 90,000 ambalo ni kubwa litajengwa tu pale, alafu tenki lingine liko chini ambacho ni chanzo cha maji yenye urefu wa yenye ujazo wa cubic lita 45,000.
Na tulikuwa na makosa ambayo yalikuwa yanaitwa 10 ndani 10 nje, yalikuwa mengi sana mtaa wa Msakuzi na hii Makabe, lakini makosa hayo ya 10 ndani 10 nje hivi sasa hakuna Makosa ambayo mheshimiwa yamebaki ni makosa ya kuvua.
kabisa.
Najua wazi kwamba tukishawapata wale wanaopokea, hata hawa wanaopeleka watakosa kwa kupeleka. Yapo baadhi ya makosa ambayo yametokea na tumeweza kukamata TV. Kwa hiyo hali inavyoendelea nzuri.
Siasa. Unajua sisi ndio tulioahidi. Kwa hiyo kama tumeahidi sisi ni wajibu wetu sisi kutekeleza. Sio mpaka wananchi waanze kupiga kelele na kulalamika alafu ndio tuonekane. Kwanza inakuwa haina heshima. Unajua ukitekeleza kwa sababu ya pressure ya wananchi manake ukufanya kwa utashi wako. Sisi tunapenda kwamba tukamilishe kwa wakati kwa sababu sisi ndio